VODACOM tunaendelea kukujali wewe mteja wetu kila siku, na kwa kipindi hiki tunakuletea CHEKECHA MKWANJA kwa kujibu maswali rahisi mno kupitia simu yako ya mkononi.
Mkwanja
Na nikwambie tu, ukishachekecha mkwanja, kumbuka unaweza kujishindia 1,000,000 ndani ya siku 90, bila kusahau 100,000 kwa watu watatu ndani ya wiki moja.
kila wiki
Lakini kuna ile kubwa kuliko, kila siku mtu anaondoka na 10,000.
anaondoka na vibunda, anaondoka na vibunda kupitia huduma ya CHEKECHA MKWANJA ya mtandao Super Tanzania VODACOM.
Au unasemaje Mr. Chekecha?
Tunakuletea huduma hii ya CHEKECHA MKWANJA hapa mtaani moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunawatafuta wateja wa VODACOM ambao watakwenda kuondoka na vibunda mchana wa leo. Ni kwa kujiunga kupitia huduma ya CHEKECHA MKWANJA kupitia simu yako ya mkononi, unatuma neno Chekecha, unatuma kwenda namba 15914. Baada ya hapo utakuwa ukipokea maswali 9 kwa siku, na kila kwa swali la ziada basi utaongeza shilingi 99 ya Kitanzania.
Na mimi niwaambie tu kwamba kwa siku hii ya leo tutatoa zawadi nyingi sana kwa wale ambao watatujibu maswali yetu live kabisa.
Rahisi. Tuna maswali rahisi sana Miss Chekecha, Miss Mkwanja, na unanukia fedha.
Wacha we. Wanasema CHEKECHA MKWANJA mwendo wa vibunda.
Ni mwendo wa vibunda. Ni leo tuko Kariakoo hapa Mkunguni, mtaa wa Mkunguni, tunajaribu kuzungumza na jamaa zetu wateja wa VODACOM ambao wanatumia huduma zetu sisi mtandao super kabisa nambari moja hapa nchini VODACOM. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Kasim Kibugu.
Wewe unajihusisha na bodaboda, sio?
Ndio.
Mohamed, nataka nikuulize maswali, naamini uko tayari. Unapenda michezo, si ndio?
Ndio, niko tayari. Ndio, napenda michezo.
Kwa kuwa unapenda michezo, mimi nataka nikuulize mara ya mwisho dabi ya Simba na Yanga, nani aliibuka mshindi dhidi ya mwenzie na kwa goli ngapi?
Ndio. Aliibuka mshindi ni Yanga.
Kwa goli ngapi?
Alishinda goli 2-1.
Goli mbili.
Moja.
Hivi karibuni msemaji wa timu ya Young Africans amepunguziwa adhabu na TFF.
Ndio. Ndio.
Adhabu alipunguziwa ni adhabu gani?
Adhabu alipunguziwa, kifungo ni kile kile cha miaka 2, ila akapunguziwa adhabu ya pesa taslim. Anatakiwa atoe milioni 10 badala ya milioni 20.
Badala umetisha sana.
Asante sana.
Nakuuliza swali la tatu.
Ndio.
Bwana huyu anataka kubeba hela zote. Swali la tatu.
Ndio.
Kwa kuna mchezo wa Simba na timu ya Prisons.
Ndio. Ndio.
Mchezo ulitokaje?
Mchezo ulitoka Simba aliibuka kwa goli 1-0 dakika 90.
Simba
Aliibuka kwa goli 1-0 ya 90 na Jonas Mkude.
dakika goli lilifungwa na nani? Umetisha sana.
Kulungu.
Umetisha sana. Bana, tumpe zawadi yake. Utajiunga na huduma ya CHEKECHA MKWANJA, utakuwa ukijibu maswali rahisi kama haya kupitia simu yako ya mkononi.
Ndio.
Unaandika neno Chekecha, unatuma kwenda namba 15914.
Ndio.
Baada ya hapo utakuwa ukipokea maswali ya field ambayo unaipenda wewe kama michezo, ambapo kila ukijibu swali moja unajiongezea points ya kuweza kuibuka mshindi, ambapo mshindi wa mwisho kabisa anaondoka na shilingi 1,000,000.
Ndio. Ndio.
Na tuna mshindi wa kila siku, tuna washindi ambao wanaondoka na shilingi 10,000 kila siku, na tuna washindi wa wiki wenye points nyingi ambao wanaondoka na shilingi 100,000. Wewe uko tayari kujiunga hivi sasa?
Niko tayari kujiunga huduma hiyo ndio, kwa sababu Voda kuna kitu kimoja walinifurahisha. Kuna kipindi walijiunga na kubeti SportPesa kuhusu bajaji, masuala ya bajaji. Watu wakajua ni utani. Unaona? Lakini jamaa yangu alishinda bajaji kupitia Voda.
Huu ndio mtandao super namba moja Tanzania.
Ndio.
Sasa hii inaitwa CHEKECHA MKWANJA.
Kwa hiyo hiyo hapo hiyo huduma hiyo yani ilinivutia sana mpaka mimi nikasema Voda kwa nini hawarudi tena kusupport michezo kama hivyo na sisi tushinde tupate pesa.
Hii hapa huduma hii. Huduma hii hapa imekuja.
Kama hivyo imekuja huduma imekuja basi tunashukuru Mungu kwa sababu ni fursa kwetu vijana.
Uko tayari kuchukua 1,000,000?
Nipo tayari.
Uko tayari kuchukua 1,000,000?
Nipo tayari.
Karibu sana, hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Uwe na t-shirt, na hapa sasa tunataka tukupe shilingi 10,000.
Asante. Hapo sawa.
Ona inavyokupendeza.
Nimetisha. Nimetisha hapo.
VODACOM wamefanyaje?
Nimetisha.
Hatari sana.
Nimeng'aa na hivi ni mwana Msimbazi. Nimeng'aa kabisa.
Na hivi ni mwana Msimbazi.
Msimbazi nimeng'aa na rangi yangu hii. Safi sana.
Ni mwendo wa vibunda, ni mwendo
Mwendo wa vibunda tu, wa vibunda tu. Kwenda mbele. Sio unajua VODACOM.
kwenda mbele.
Hawana choo mbovu.
VODACOM?
Hawana choo mbovu.
Sawa.
Baada ya kujiunga umeiona pesa yako.
Nimeona pesa yangu imetumwa sasa hivi hapa, nimeona shilingi 10,000 imeingia sasa hivi hapa.
Unaendelea kujibu maswali.
Ndio naendelea kujibu maswali kadri nitakavyoweza, lakini najua ushindi utakuwa kwangu.
Unamwambiaje mtu ambaye hajajiunga na huduma ya CHEKECHA MKWANJA muda huu?
Huduma hii ajiunge kwa sababu vijana tumetoa fursa. Hii ni fursa ambayo ukiwa hata nyumbani, ukiwa popote unaweza ukacheza ukajishindia pesa.
Ukisema CHEKECHA MKWANJA ni vibunda tu tunamaanisha, si ndio?
Ndio tunamaanisha vibunda kweli.
Tunasema kwa nguvu. CHEKECHA MKWANJA ni mwendo wa vibunda.
Ni mwendo wa vibunda.
CHEKECHA MKWANJA ni mwendo wa vibunda.
Ni mwendo wa vibunda.
Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum.
Unafanya shughuli gani?
Boda boda.
Wewe ni mtumiaji wa Vodacom?
Yeah.
Sasa kuna huduma inaitwa CHEKECHA MKWANJA. Leo nakuuliza maswali machache tu, alafu unajiondokea zako na zawadi nono, au unasemaje?
Ah, fresh.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Niambie, Simba ilianza mwaka gani kufanya mambo ya michezo? Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 1936.
36.
Ndio.
Hivi unahisi kwa nini timu yako makocha kama wanaondoka ondoka hivi? Nini chanzo?
Ah, hamna chanzo. Mpira si maisha. Kocha anakuja kutafuta maisha, akipata maisha yenye maslahi tofauti na Simba ataondoka. Kwa hiyo hapo ni maslahi.
Dabi ya mwisho kati ya Simba na Yanga, nani aliibuka na ushindi?
Yanga ndio alikuwa na ushindi.
Ah, umetisha sana. Hebu makofi kwako kwanza. Sasa bwana, hongera sana kwa kushinda hapo, unapewa zawadi ya t-shirt, lakini baada ya kupata zawadi ya t-shirt utajishindia pesa taslim baada ya kujiunga na CHEKECHA MKWANJA. Unaenda kwenye simu yako ya mkononi, unaandika neno Chekecha kwenda namba 15914, alafu baada ya hapo utajibu maswali rahisi sana ambayo yatakurahisisha wewe kwenda kujiingiza zaidi kushinda 1,000,000, kushinda 100,000, kushinda 10,000 na mambo mengine kama hayo. T-shirt yako hii hapa bwana. Unajisikiaje baada ya kupewa t-shirt?
Ah, nasikia fresh kwa sababu ni makampuni machache ambayo yanaweza kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo fresh yani.
Tunasema CHEKECHA MKWANJA ni mwendo wa vibunda. CHEKECHA MKWANJA?
Ni mwendo wa vibunda.
Asante.
Asante sana.
Bado tunaendelea kuzungumza na watumiaji wa mtandao bora kabisa wa Vodacom, na hapa niko na dada mrembo kabisa, nataka atueleze namna ambavyo ananufaika na mtandao wa Vodacom. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Meklina William.
Na huku ulipo sasa hivi unafanya shughuli gani?
Nimetoka kwenye biashara zangu, mimi mjasiriamali.
Unatumia Vodacom?
Yeah, natumia.
Sasa hivi kuna huduma mpya inaitwa CHEKECHA MKWANJA. Bila shaka ndio unaisikia hapa leo, si ndivyo?
Yeah, ndio naisikia leo.
Sawa, sasa kupitia huduma hii ya CHEKECHA MKWANJA utapata zawadi, lakini ukijiunga na huduma hii ambapo unaandika neno Chekecha kwenda namba 15914 utajishindia 1,000,000 kwa miezi 3, kwa maana ndani ya siku 90, alafu utapata 100,000 kwa washindi watatu ndani ya wiki moja na 10,000. Sasa kwa siku hii ya leo nitakupatia zawadi, lakini zawadi zangu hadi ujibu maswali kadhaa. Upo tayari?
Yeah, niko tayari.
Hem, niambie kwanza, rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Makao makuu ya Tanzania yako wapi?
Dodoma.
Usiniambie. Hem, niambie kwanza, unafuatilia wasanii wa hapa Bongo?
Kidogo.
Kidogo.
Yeah.
Unamjua Diamond Platnumz?
Namjua.
Majina yake halisi ni nani?
Nasibu Abdul.
Ah, umetisha sana. Basi ngoja nikupe zawadi zako. T-shirt yake jamani, tafadhali. Ili tukupe zawadi yako ya pesa ya vocha, jiunge kwanza. Nenda kwenye menu ya message, alafu andika neno Chekecha kwenda namba hizo ambazo nimekutajia, tunakupa hapa vocha yako. Ehe, jamani hongera sana. Unajisikiaje?
Najisikia poa.
Unawaambiaje watu ambao bado hawajapata nafasi ya kujiunga na CHEKECHA MKWANJA?
Naomba wajiunge, napenda kuambia nawakaribisha kwenye hii huduma jamani, tujipatie mkwanja. Yeah.
Hongera sana bwana.
Asante.
Na umependeza jamani, mgeuka nyuma kidogo wakuone.
Asante.
Wacha we. Basi hongera, nikuambie tu kwamba endelea kutumia mtandao wa Vodacom. Sasa hivi tuna kasi ya 5G. Unaionaje?
Yuko poa.
Haya bwana.
Asante.
Brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Benson Fulgence Joseph.
Unafanya shughuli gani?
Fanya kazi ya udereva.
Unatumia bodaboda?
Natumia bodaboda, bajaji, hata gari vile. Kazi yangu ya udereva.
Unatumia Vodacom?
Ya, natumia Voda.
Nataka nikuulize maswali ili ushinde kupitia CHEKECHA MKWANJA.
Ndio.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Serikali iliweka fedha kwa ajili ya kunusuru bei ya petroli kushuka. Iliweka kiasi gani?
Iliwekaga bilioni 100.
Umepatia. Naomba nikuulize swali la pili. Swali la pili ninalokuuliza, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Tanzania ilipata uhuru mwaka 1960, 1965 kama sikosei.
Brother, Tanzania haijapata uhuru. Sawa, nakuuliza swali la tatu. Mwaka jana ingekuwa jana, leo ingeitwa siku gani?
Kama mwaka jana ingekuwa jana,
Kama mwaka jana ingekuwa jana, leo ingeitwa siku gani?
ingeitwa leo.
Ingeitwa leo.
Ya.
Leo siku gani?
Leo si siku ya Alhamisi.
Umetisha sana. Oya, ameshinda. Ameshinda, amepatia maswali mawili. Tunampa zawadi mshindi wetu wa CHEKECHA MKWANJA, atapata t-shirt, lakini pia tutaondoka na nambari yake kwa ajili ya kumpa pesa taslim. Shilingi ngapi? Njoo tuambie zawadi yake.
Kwa leo tunatoa surprise kwa wote ambao wanacheza leo na ambao wamejibu maswali leo. So kwa ushindi wako tunakuzawadia t-shirt hii hapa ambayo ni kutoka Vodacom. Hiyo ni ya kwanza, lakini ya pili utajishindia muda wa maongezi wa shilingi 10,000. So ili kuweza kupata huo muda wa maongezi, tunahitaji utume neno Chekecha kwenda namba 15914. Ina maana mimi nitapata namba yako alafu tutaweza kukutumia hicho kiasi chako cha pesa. Gharama ya kujiunga na huduma ni shilingi 300 na utakuwa unaweza kujibu maswali 9 kila siku. Na kuna washindi, nadhani ameshakueleza kuna washindi kila siku kwa shilingi 10,000 10,000, lakini kila wiki ukikosa kuwa mshindi wa siku unaweza kuwa mshindi wa wiki na ukajishindia shilingi 100,000. Lakini pia unaweza kuwa mshindi mkubwa wa kushindia shilingi 1,000,000. Unavyojibu maswali unazidi kukusanya pointi za kuweza wewe kuweza kushinda. Hauchezi mwenyewe, mnacheza wengi. Kwa unavyocheza zaidi, unakusanya pointi zaidi, unashinda zaidi. Sawa? Haya, karibu sana.
Unajisikiaje sasa kwa baada ya ushindi?
Fresh, najisikia fresh.
CHEKECHA MKWANJA na Vodacom.
Ni mwendo wa vibunda.
Vodacom tunaendelea kuzungumza na wateja wetu na hapa niko na brother. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Michael Jackson.
Unafanya shughuli gani?
Mimi machinga, biashara ndogo ndogo kama hivi unavyoona.
Sasa hivi Vodacom kuna huduma ya CHEKECHA MKWANJA. Sasa CHEKECHA MKWANJA hii nitakuuliza maswali machache tu, alafu baada ya hapo utapata zawadi zako. Au unasemaje?
Fresh.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba.
Yeah.
Hem, nitajie wachezaji watatu ambao walitoka kwa msimu uliopita.
Waliotoka kuna Sako, Asumani Sako, kuna nani huyu, kuna Chama sijui. Ah, baba.
Au unanidanganya kweli wewe shabiki wa Simba jamani?
Mimi shabiki wa Simba kama
Mbona Chama yupo jamani?
baba, kama nilivyokuambia, bila shabikia timu iliyofunga, mimi furaha yangu ndo ya hivyo.
Kwa hiyo iliyofunga wewe ndio shabiki yake. Basi sio mbaya. Rais Samia ameingia madarakani mwaka gani?
Mwaka juzi 2021. Yeah.
Na Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani?
Mwaka 1990 na ngapi? Tisi.
Hela zangu nitaondoka nazo jamani. Anyways, hongera kwa kupata swali la kwanza, lakini Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961. Au unasemaje?
Saa
Unajisikiaje kutumia mtandao wa Vodacom?
najisikia raha sana.
Sawa, sasa nitakupa zawadi yako ya kwanza ya t-shirt kwa kupata swali moja. Mengine hayo umekosa na umenidanganya, sio shabiki wa Simba.
Nashukuru hivyo hivyo, tashukuru hivyo hivyo.
Sawa, unaweza kujiunga na huduma ya CHEKECHA MKWANJA. Ukishika simu yako ya mkononi unaandika neno Chekecha kwenda namba 15914. Unaweza kufanya sasa hivi ujipatie zawadi yako ya pesa taslim.
Sawa, naweza.
Jaribu hapa nione.
Unajiunga mwenyewe.
Unajiunga mwenyewe na pesa yako tunakupatia sasa hivi. Hongera sana, t-shirt yako hii hapa.
Unajisikiaje kutumia Vodacom?
Aisee, najisikia furaha sana.
Unajisikiaje kupata zawadi zako? Na hongera sana kwa kujibu vizuri maswali.
Asante sana, najisikia vizuri. Mtandao mzuri hapa jamani, tutumie huu mtandao mzuri sana Vodacom. Yeah.
Unawaambiaje wale ambao bado hawajapata nafasi ya kujiunga na Chekecha Mkwanja?
Yaani nawaambia kwamba yani waendelee kutumia hii na ni mtandao mzuri sana Vodacom. Yaani watumie sana, huu ndo mtandao mwenyewe. Hata mwenyewe natumia na laini mbili za Voda. Mwenyewe natumia laini mbili za Voda, sijawahi kutumia mtandao mwingine zaidi ya Voda.
Sawa, basi endelea kucheza, kuna milioni, kuna laki huko, kuna 10,000 kila siku. Kwa hiyo endelea kucheza.
Asante.
Ujishindie pointi nyingi zaidi.
Asante.
Haya, asante.
Poa. Kazi njema.
Sura za mkwanja, sura za pesa zimetoka hapa Msimbazi Kariakoo kusambaza upendo kutokea Chekecha Mkwanja ya mtandao super nambari 1 Vodacom Tanzania. Umewashuhudia washindi kadha ambao wamejibu maswali rahisi kupitia maswali ya moja kwa moja ambayo tulikuwa tukiwauliza hapa, na wamejishindia mikwanja ambayo tumekuwa tukiitoa hapa kutoka kwa Mr. Mkwanja pamoja na Miss Mkwanja.
Mkwanja. Na mimi niwaambie tu kwamba usijisikie vibaya kwa sababu leo umekosa zawadi, umepata watu wengine. Wewe cha kufanya, chekecha kupitia simu yako ya mkononi kwa kutuma neno chekecha kwenda namba 15914.
15914.
Alafu hapo utakuwa umetisha zaidi. Nikukumbushe tu, ndani ya siku 90 milioni 1 itatolewa, lakini kwa shilingi 100,000 washindi watatu wataondoka nayo ndani ya wiki moja, bila kuwasahau wale wenzangu na mimi wa kupenda vitu vya kila siku, 10,000 basi itakuhusu. Au unasemaje mister?
Baada ya kuwa tayari umekwisha kujiunga, utapokea maswali 9 kwa siku, na maswali hayo utakuwa ukiyajibu kwa ufasaha kwa shilingi 300 tu kwa siku. Ukitaka swali la ziada ili uweze kupata point nyingi zaidi, utalipa shilingi 99. Ikumbuke kila siku utakuwa ukipata swali, utakuwa ukipata maswali 9, na kwa swali la ziada utalipa shilingi 99 ili kujiongezea point nyingi zaidi za ushindi.
Za kushinda.
Hii ndiyo Chekecha Mkwanja kutoka mtandao super nambari 1 Tanzania Vodacom. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.